Mara zote ambazo Simba amekuwa ana takwimu nzuri na akitikisa Afrika, yaani Afrika inapokuwa inatikisika kwa sababu mwamba mmoja amedondoka, ni Simba Sports Club ndio mwamba huo anakuwa amemwangusha. Ukianzia mwaka 1974 ambako Simba alimtoa Kubla, Mike Kubla ya Misri kuingia kwenye nusu finali ya CAF Champions League, ilikuwa ni Misri huko tukaitikisa Afrika. Mwaka 2003 kina Christopher Alex, Ramadhani Waso marehemu, namzungumzia Suleiman Matola, Guardiola, unaelewa vizuri, na wengineo ambao walikuwa wanajeshi wetu kuipambana Simba, kumtoa mwamba ambao alikuwa ameshindikana, lidude likubwa kama Zamalek ya Misri. Simba hiyo ndio ilitikisa Afrika na dunia kwa ujumla. Historia kuna kujirudia tarehe 29 mwezi wa 3 siku ya Ijumaa saa 3 usiku mwaka 2024 hapa Benjamin William Mkapa. Ni Simba dhidi ya National Ahly, timu kubwa kutoka pale Misri, timu namba moja barani Afrika. Ni mchezo ambao utakuwa mchezo mkubwa kuliko mchezo wote katika hatua hii ya robo finali. Tunawaamini na tunajua National Ahly timu ngumu na ni timu kubwa barani Afrika. Hivyo tunawaheshimu sana, tunawaheshimu sana, lakini hatuwaogopi. Tunawakaribisha kwa ubora ambao tunao, kwa namna ambavyo tumeandaa kikosi chetu. Wiki moja kimekaa Zanzibar, maelekezo mwalimu Benchika na benchi lake la ufundi, namna ambavyo wachezaji wetu mentality yao imetulia, saikolojia yao kuelekea mchezo huu. Sisi mashabiki tukijitokeza kwa wingi, mashabiki na wanachama tukinunua tiketi kwa wingi, tukaujaza Benjamin William Mkapa. Hakuna namna yoyote ambayo Mwarabu National Ahly anaweza kakwepa kipigo mbele ya Simba Sports Club kwenye uwanja huu wa Benjamin William Mkapa hapa Dar es Salaam. Unanielewa? Binafsi tumejiandaa kushinda, tena tushinde kwa kishindo, na sio kushinda tu, ni kumtoa nje kwa mamlaka tuliopewa, ni kumtoa nje kwa mashindano haya kwa mamlaka. Kuanzia sasa nakemea pepo la majini, nakemea pepo la husuda na wanga, kuanzia leo likae mbali na sisi. Nakemea pepo la kushindwa kuanzia leo. Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake, kwa mamlaka tuliopewa kukanyaga nje na nyoka, tuweze kufanikiwa, na inshallah Mwenyezi Mungu atupa uwezo siku hiyo, siku ya Ijumaa, sisi hao tutamfunga National Ahly kwa magoli ya kutosha, ibidhinillah, Allahumma amin.
Wanasema Ijumaa mnyama amekuwa hateseki. Bwana sogea hapo, naumia juu hapo. Kaka utaanguka. Wanasema Ijumaa mara nyingi mnyama amekuwa na bahati na hiyo siku sana. Michezo yake mingi anaocheza Ijumaa. Unaamini kwenye bahati kwenye mpira?
Kwamba
Siku ya Ijumaa mara nyingi mnyama hashindwi shughuli yake. Wewe unaamini kwenye bahati?
hashindwi.
Yaani mara nyingi anashinda michezo yake mikubwa.
Bahati maisha yapo brother. Mimi nimezaliwa siku ya Ijumaa wakati adhana inalia msikitini saa 6:38 Kigoma kule wilaya ya Kibondo, Kibondo mjini, mtaa wa Kumwelulo pale. Nimezaliwa saa 6:38 adhana inalia. Nikapewa jina la Muhammad Hamis. Maana nimebarikiwa, maisha yangu ni makubwa, maisha yangu yana baraka, maisha yangu ni makubwa kwa sababu nimezaliwa siku ya Ijumaa. Alijumali, alijumali salatu. Ijumaa imebarikiwa, na siku ya Ijumaa ndio siku ambako kiyama kitatokea. Mwisho wa dunia utatokea siku ya Ijumaa, na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema Ijumaa fanyeni sala hali ya kuwa ni siku yenu ya mwisho ya uhai wenu. Maana Ijumaa ndio siku ambayo itatokea kiyama, yaumul kiyama. Unanielewa vizuri? Maana yake siku ya Ijumaa ni siku tukufu kwa Muislamu ya kutenda mema, kutoa sadaka, kuswali, hata kula vizuri wewe na familia yako siku ya Ijumaa, kuvaa vizuri wewe na mkewe na familia yako ni siku ya Ijumaa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu muumba mbingu na ardhi kwa neema zake, kwa baraka zake ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Imekuja mechi muhimu sana siku ya Ijumaa, Alijumali Karimu. Tunashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa tunu hii na shani hii. Tuna imani kwa utukufu wa siku ya Ijumaa ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na kwa bahati ya siku ya Ijumaa ambayo ni gifted day kimsingi, tuna inshallah tunakwenda kumtoa National Ahly kwa goli nyingi sana. Tutakwenda kumfanya vibaya sana National Ahly siku hiyo, mpaka Afrika nzima itatuchukia na kusema hii Simba ni aina gani, itatuokopa Afrika nzima. Na kwambia siku hiyo ya Ijumaa atafanywa vibaya sana National Ahly siku ya Ijumaa, hutoamini. Ni sisi hao. Kwa binafsi tunashukuru Mungu kwa kutupa hiyo siku, na mnyama amekuwa akifanya mazuri siku ya Ijumaa. Kwa hiyo naweza kusema kwamba Mwenyezi Mungu ametutunuku siku ya Ijumaa, tuitumie vyema wana Simba kwenda nusu finali. Njooni muandike historia na timu yenu, mwende nusu finali na timu yenu, msikae majumbani, mtajutia hizi raha kuzipata. Raha ya ngoma ingia ucheze mwenyewe, raha ya furaha shughulika na wewe ushughulishwe, raha ya kufurahia na wenzio ni Benjamin William Mkapa. Wana Simba wote tutakuwa hapa kwa ajili ya kumnyoa mnyama, kumnyoa National Ahly. Mnyama anafanya yake, mnyama anampulizia pumzi ya moto mtu hapa Benjamin William Mkapa. Sisi hao.
Bwana, wewe ni mchambuzi wa boli. Mpira ni mchezo wenye matokeo matatu. Vipi kama ikiwa ambavyo hamjajiandaa? Yaani vipi Simba ikikosa matokeo?
Mimi kwangu mimi tumejiandaa vizuri na takwimu zilizopo ukiangalia michezo sita ya nyuma, Simba ameshinda michezo miwili, National michezo miwili, tumetoa sare michezo miwili. Maana yake tuna takwimu bora sana. Mpaka sasa hizi hakuna mbabe, maana yake yeyote yule anaweza kafungwa katika mchezo huu. Ikitokea tumepoteza mchezo ni bahati mbaya, lakini first impression, matamanio, dhamira na lengo ni sisi kupata matokeo mazuri dhidi ya timu hii ili mchezo unaofuata wa pili tuweze kupata nafasi bora ambayo itatufanya tuingie hatua inayofuata.
Sehemu ya ushambuliaji ndio sehemu yenye maamuzi makubwa kwenye michezo mikubwa. Fred, Michael Koblani, Pao Mari Jobe, unaweza ukawaelezeaje kuelekea mchezo wa Ijumaa kiufundi zaidi?
Ni wachezaji wazuri isipokuwa walikuwa hawajapata muunganiko mzuri. Lakini Michael Kobryn toka amefika goli tatu za NBC Premier League amefunga, si ndio? Kafika mwezi uliopita dirisha dogo. Lakini unapozungumzia Pa Omar Jobe naye pia kafika juzi, kafanyaje? Kaweza kufanikiwa kafunga. Unaelewa vizuri? Yes, nizungumzie kwamba ni wachezaji wazuri sana ambao kimsingi wanakwenda
Naomba huku juu tupungue. Naomba tupungue huku juu. Huku juu wote naomba tupungue. Naomba huku juu tupungue.
na muunganiko kidogo kidogo.
Yaani jamani, huku juu naomba tupungue.
Kikubwa ambacho kinatofautisha kati ya Fred na Kobryn ni kwamba Fred nafasi nyingi anazozipata hazitumii vyema, lakini Kobryn na Pa Omar Jobe nafasi nyingi ambazo anazipata anazitumia vizuri kwenda kufunga kwenye magoli.
Tupungue huku juu. Ongeza sauti kidogo ya maiki yangu. Huku juu naomba tupungue.
Kwa hiyo unaona kidogo anaanza kuja good chemistry inaanza kurejea siku hadi siku.
Shuka chini brother, shuka chini.
Inawezekana mpaka mwisho wa msimu tukawa wachezaji bora kabisa ambao tunao kwenye kikosi chetu.
Brother, shuka chini. Kama jana ukuwepo, naomba huku juu wabaki waliovaa jezi tu.
Na unaamini wanaweza kucheza pamoja?
Wanaweza kucheza pamoja kama central two double striker kwenye mfumo wa 4-4-2.
Alafu sitaki watu wengi huku juu. Shuka juu jamani, shuka juu.
Na wakadhalisha magoli mengi sana kwenye eneo la mwisho. Sababu mmoja ni good ball hider, anaweza kulinda mpira vizuri, anaweza akafanya safeguard, anaweza akasumbua akapressure mabeki. Mwingine ni good chance creation na ni good finisher. Kwa hiyo wote wana nafasi yake katika kwa namna moja au nyingine.
Kuna nafasi ya superstar Clatous Chota Chama kuamua kama ambavyo ameamua mechi na AS Vita, Nkana, sijui Power Dynamos, sijui Platinum, na tumeona clips zinatembea akiwa anatimia katika taifa la Zambia Chipolopolo akipiga free kick moja ndani afa akatengeneza pasi moja ya assist kwa Patson Daka. Unaona ni mechi ya Chama hii kwa maana ya ile level yake ya ubora.
Hizi ndio mechi za Chama ambazo huwa anatengenezaga jina. Chama anajua world is there for him.
Njoo nunue tiketi yako kwenye gari la matangazo.
The world is the sky is not limit.
Nenda kwenye kosta nunue tiketi yako kwa ajili ya kwenda kumwona mnyama.
Unaelewa?
Tiketi zipo, tiketi zipo shilingi 5,000, 10,000, 20,000.
Wasema the sky is limit or not limit? Not limit. Yes, Mamelodi hao. Kwa hiyo Chama huwa ndio mechi zake hizi za kutengeneza ufalme wake ndani ya klabu ya Simba na Afrika kwa ujumla.
Lengo ni kwenda kumtoa Wydad Casablanca.
Nina imani kwa uwezo ambao yeye anao, ubora ambao anao, experience kubwa ambayo anayo, anaweza akafika akafanya jambo kubwa sana kama alivyofanya kwenye robo finali kuelekea kwenye group stage ya mwisho dhidi ya Jwaneng Galaxy kuelekea robo finali.
Hatari. Ukiona ni bendera inapepea hivi ujue mnyama na jambo lake. Agi Simba yupo anakwambia lazima.
Bonge moja ya mchezo alitoa siku ile. Afrika nzima ilikuwa ni habari ya Chama, unajua mpaka rais wa CAF akampongeza na yeye mwenyewe akaamua kumsifia.
Haya, huku juu maagizo ya dereva, naomba wengine mshuke huku juu.
Kwa hiyo binafsi niseme kwamba Chama ni dunia nyingine. Sasa hivi akili yake, concentration yake iko mchezo wa Ijumaa.
Maagizo ya dereva, naomba huku juu.
Anawaambia njooni Benjamin Mkapa, nitakachowafanya watu hamtoamini.
Basi kapumzike. Unajua chuma sina nakusubiri au unaondoka na
Shukrani.
Naomba huku juu tupungue.
msemaji?
Naondoka na chuma hiki.
Na chuma ya msemaji au hii ya wote?
Naomba tupungue huku juu.
Naondoka na chuma hiki.
Ya wote.
Ya wote.
Naona unachinja kule juu. Kwa hiyo Mwarabu ngapi watu wa Kigoma anasema?
Bao 4 mpaka dakika hii.
Mwarabu anafungwa 4.
Bao 4.
Wanashuka hawa.
Nyinyi Mamelodi eh?
4 tukutane baadaye, Marabu apigwa bao 4.
Nyinyi ndio kama Melody 4.
Bao 4 tunafunga Marabu hapa, njoo siku hiyo isike.
4.
Oya, wewe
Mwa 4.
Naitwa Dr.
sikiliza.
Mohamed Hamisi, msemaji wa tawi kubwa Simba VPA.
Wewe una jezi, shuka chini.
Ase 4. Bwana dokta anasema 4 pale. Bwana 4.
Shuka chini. Shuka chini.
Bwana hao ndo klabu ya Simba tayari wanaanza safari
Amri ya kijeshi. Shuka chini. Naomba huku juu tupungue. Asipande mwingine.
ya kuelekea kwenye hamasa za maeneo ya Mbagala, Dar es Salaam, na Lokoma TV tutakuwa live mubashara kabisa.
Sitaki mwingine. Nyie.